Goons everywhere bana. Guys, stay safe bana. Leo siku nzuri.
Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Good morning. Happy Sabbath ya Jumamosi hii ya tarehe 11 mwezi ni wa 4 mwaka 2026. Karibu ni kupashe taarifa ambazo zinafika kwenye meza yetu ya habari ya Kenyan Media zinaeleza kwamba barabara ya kuelekea eneo bunge ama barabara za kuelekea eneo bunge linaloongozwa naye Kimani Ichung'wah zimefungwa na moto kuwashwa barabarani, jinsi ambavyo unaona kwenye hizo picha, kipindi ambapo Rigathi Gachagua anatazamiwa kutua eneo lile la Kikuyu kwa minajili ya kutangamana na wananchi pamoja na kupiga siasa zake za one term. Rigathi Gachagua anatazamiwa kuongozana na viongozi wa upinzani. Sasa kulingana na taarifa ambazo zinanifikia hapa hivi, mpenzi mtazamaji, zinaeleza hivi: barabara ya Dagoretti Kikuyu imefungwa. Barabara hizo zimeweza kufungwa huku waendesha bodaboda pamoja na magari yakishambuliwa kutoka kwa majambazi ambao ni goons. By the way, let me tell you ladies and gentlemen, taifa letu la Kenya linaelekea kwa shimo, na mimi nitazidi kurudia hili. Kama wewe ni shabiki yangu wa chanda na pete, utagundua kila siku ninawaambia kwamba taifa letu la Kenya litaingia kwenye shimo endapo tutaendelea na upuzi wa viongozi ambao wako madarakani kutumia goons. Jana tu au juzi, seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi alishambuliwa, lakini yule mwenye aliweza kupanga hayo mashambulizi hajajulikana. Tena leo, licha ya Rigathi Gachagua hapo jana Ijumaa ya tarehe 10 kupiga ripoti kwenye afisi ya Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja, kamweleza kwamba amepata taarifa kuna goons ambao wameweza kupangwa na wanasimamiwa na polisi. Hakuna kitu ambacho serikali imeweza kufanya. Kipindi ambapo Gachagua anaelekea Kikuyu, mbona barabara zinafungwa? Kwani Kikuyu viongozi wa upinzani wapaswi kuingia pale? Ichung'wah alimwambia Rigathi Gachagua kwamba wewe, iwapo kama wewe ni mwanaume mwenye uliweza kutairiwa, ulichongwa, kanyaga Kikuyu. Gachagua akamwambia kwamba mimi si mtoto, ninakuja sasa Kikuyu. Why is Kimani Ichung'wah afraid now after threatening Rigathi Gachagua that if you are circumcised come to Kikuyu? Sasa ninaelezwa hivi, mpenzi mtazamaji, polisi wamefika pale na kufungua hiyo barabara licha kwamba ilikuwa imefungwa na goons asubuhi na mapema. Vile vile barabara ya Southern Bypass imefungwa na goons na polisi wamelazimika kufika pale ili kufungulia hiyo barabara. Sasa the roads are said to have been closed by suspected goons ahead of Rigathi Gachagua's political tour in the area, raising security concerns. Residents reported that access to Kikuyu town was blocked at the railway bridge. At the same time, Dagoretti Kikuyu roads were also shut down. Earlier, motorists reported no police presence at the affected location. Some motorists reported being attacked with the goons allegedly Targeting pedestrians as well. Mpaka wapita njia, mpenzi mtazamaji, wanashambuliwa. Imagine mtu ameamka anaenda kwenye kazi yake ya siku, unashambuliwa for no reason, for no reason. Alafu nataka kuniambia kwamba katika taifa letu la Kenya tuko huru. Unataka kuniambia kwamba katika taifa letu la Kenya viongozi wa upinzani wako na uhuru wa kuandaa mikutano yao. The chaotic scenes this morning were preceded by a flurry of accusation and counter accusation between Gachagua and Kikuyu MP Ichung'wah began on Friday. Unajua, anyway, angalia ikanda kwanza. Hapa ni baada ya polisi kufika pale na kuamua kufungulia magari yapite. Itawezekanaje goons wanaanza kuongoza taifa letu?
Ha?
Ile gari.
Huyo jamaa wamemtoa kila kitu bana.
Na sio ni goon.
Hey,
Roho inapita na vibaya sana kama hivyo.
Vibaya bana.
Wewe uone ile lori imefanya huko imekuwa
Goons everywhere bana. Guys, stay safe bana. Leo siku nzuri.
Unajua hapo jana Kimani Ichung'wah yeye aliweza kuripoti kwamba Gachagua aliweza kuwaambia viongozi wa chama cha DCP na wagombea wa chama cha DCP eti waweze kumobilize goons. Unajua Ichung'wah is capable of doing anything. Ingekuwa Rigathi Gachagua mwenye yuko upinzani anaandaa goons, polisi wangekuwa wamesema. Lakini itawezekanaje kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa anaandaa goons na polisi wamekimya kama maji mtungini? We cannot continue like this. Katika katiba yetu ya Kenya, not unless Kimani Ichung'wah ameweza kuunda katiba yake mwenyewe. Katika taifa letu la Kenya, katiba inasema kwamba kiongozi yeyote yuko na uhuru wa kuandaa mikutano mahala popote. Why is Kimani Ichung'wah afraid of Rigathi Gachagua and the opposition tour? Kwani Ichung'wah ameweza kutishiwa kwamba atanyang'anywa cheo cha majority leader iwapo Gachagua atakanyaga kwenye eneo bunge lake. This is an act of cowardness, kitendo cha uoga. It means that the man they projected he will be forgotten. The man they projected that he will be forgotten within a span of 2 weeks amewashinda. Walisema kwamba Gachagua atasaulika baada ya kipindi cha wiki 2. Sasa hivi ni wiki ngapi? Sasa hivi ni miaka mingapi? Kama walisema atasaulika, why are they afraid now? Unajua Rigathi Gachagua anataka chama chake cha DCP kiweze kupata wagombea wengi, na Ichung'wah ameogopa kwamba 2027 mwaka kesho ataenda nyumbani. Kwa barua ambayo Ichung'wah aliweza kuandika, alisema kwamba Gachagua alianzisha siasa za incitement. Kwani hizi siasa ambazo Kimani Ichung'wah yeye amekuwa akipiga akiambia Rigathi Gachagua, kama wewe ni mwanaume mwenye ulichongwa, njoo Kikuyu, hiyo sio incitement? Au Rigathi Gachagua yeye akizungumza ni incitement? Itabidi William Ruto na Kimani Ichung'wah wajue kwamba Rigathi Gachagua si mtoto.
Rigathi Gachagua haogopi. And if anything happens to Itungati 001 Rigathi Gachagua, polisi ndio watawajibika pamoja na Kimani Ichung'wah. Eti sasa amefunga barabara, mikutano ya Rigathi Gachagua isipite. The same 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 thing ambacho Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba kuna mipango ya kuweka magari barabarani wafunge. The same thing happened bana. And that is the reason as to why I keep on telling you, Rigathi Gachagua as the former deputy president has intelligence information. Sasa mnafunga barabara ndio mikutano, ndio viongozi wasipite. Kwa nini? Does it mean that Kikuyu is so special? Gachagua hataki, yani Kindiki, yani Kimani Ichung'wah hataki Rigathi Gachagua aende kufanya kampeni pale. Tutafika Kikuyu, aona apige nduru, aone ahare, aone afanye nini, tutafika pale lazima, na injili ya one term lazima iendelee whether he likes or not. Kama hawa viongozi wanajiamini kwamba wamefanyia wananchi maendeleo, kama hawa viongozi wanajiamini kwamba Rigathi Gachagua hana ushawishi, why are they planting goons to attack Rigathi Gachagua and to attack anyone who is going to Rigathi Gachagua's rally? Mbio mbio nikimalizia, nataka niwachanue hivi. The reason as to why wameanza kuchoma barabara asubuhi, wameanza kufunga barabara asubuhi, wakipiga pedestrians au kipenda wapita njia, wanataka kuuza uoga mapema kabla Gachagua hajafika Kikuyu, ili kuogofya, ili kufanya wananchi waogope, wasijitokeze kwa wingi, waende kumlaki Gachagua. Alafu Kimani Ichung'wah atasema mnaona, niliwaambia Gachagua hapendwi, ona watu ambao walijitokeza ni wachache. The same script that William Ruto is using will backfire kwa yeye. I'm telling you the truth. Hauwezi ukazuia mtu asiandae mikutano. I'm begging Rigathi Gachagua supporters from Kikuyu, jitokeze, and I'm not inciting, but ninawaambia mujitokeze kwa mipini, kwa miti, kwa viboko, kwa mawe. Mukipata any goon mwenye anazuia viongozi wa upinzani wasipite, twanga wao. Ninapenda sana wa Kisii, kile kipindi ambapo Rigathi Gachagua, Matiang'i, Kalonzo aliingia Kisii, Simba Arati alikuwa amenunua goons eti wazuia akina Riggy G wasiingie. Wale wa Kisii walisema sisi hatutaweza kuuziwa uoga. Vijana walitwangwa, wale ambao walikuwa wamepewa kazi ya kukaa goons. Mimi mwenyewe nilishuhudia wakitwangwa, I as the journalist, mpaka video zingine niliogopa kuweka hapa, zilikuwa na damu tupu. Piga hao watu, hao goons wapige, kwa sababu mkiwapatia nafasi wanaweza wakaumiza viongozi au wanaweza wakaumiza wananchi. Patane kwa kanda ijayo, kwani Kimani Ichung'wah is so special. Watu wangu kutoka mlima, watu wangu kutoka Kikuyu, watu wangu kutoka Kenya nzima, hakikisha kwamba unachukua kadi. Tunataka kuweza kuhakikisha kwamba mwaka ujao tunafanya mabadiliko. Viongozi kama hawa ambao wana plant goons kuweza kuumiza viongozi wengine wakae nyumbani. Mimi niko kadi. Je, wewe?